Licha ya soko kuu la Sabasaba lililopo mjini Sumbawanga kukusanya idadi kubwa ya wafanyabiashara, bado soko hilo linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu pamoja na uhaba wa maji. Kutoka Sumbawanga, Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Godfrey Kusorwa.
Soko la Sabasaba ndilo soko kubwa la bidhaa mbalimbali katika manispaa ya Sumbawanga, likijumuisha zaidi ya wafanyabiashara 2000 kutoka pembe zote za manispaa hiyo. Licha ya umaarufu wa soko hilo, bado linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vyoo bora na hata miundombinu ya soko hilo kwa ujumla, hali inayowapa wakati mgumu wafanyabiashara wake.
Lakini tatizo kubwa ambalo linakuwa linatufavor sisi huku wafanyabiashara wa samaki, hususan samaki hizo wabichi, especially tukija tukiangalia kwenye swala zima la nini la mazingira, sawa, na sehemu yetu ya biashara. Kama mwenyewe jinsi unavyoona mazingira yetu ya kusema kweli bado hayako vizuri sana.
Aidha, soko hilo linakabiliwa na uhaba wa maji, hali inayowapa wakati mgumu wafanyabiashara wa samaki.
Soko letu lina changamoto moja. Kwanza, soko letu bado halijawa katika mazingira ya soko. Kwa sababu halijawa katika mazingira ya soko ni kwamba mazingira ya soko hili tumekuja hapa kama dharura kisoko. Kwa hiyo sisi tunapata changamoto kama wauzaji wa samaki ya bichi.
Clouds TV ikiwa katika msimu wa Tigo Fiesta katika manispaa hiyo ikazungumza na mwenyekiti wa soko hilo Feston Mwilema, ambaye amekiri kuwepo kwa changamoto hizo na hatua za awali zilizoanza kuchukuliwa.
Kimiundombinu bado halijakamilika, lakini zipo juhudi za kuanzia ambazo tumekwisha kuzifanya. Kwa mfano, kwa muda wa miezi 3 tangu nimekuwa mwenyekiti wa soko la Sabasaba, ikumbukwe kwamba hapo nyuma kulikuwa hakuna uongozi. Ni kufuatilia na kuulizia mipango mbalimbali ya kimiundo.
Wakazi wa manispaa ya Sumbawanga na maeneo mengine jirani na mji huo, Jumamosi ya wiki hii wanaandika historia nyingine ya kupokea msimu wa Tigo Fiesta 2017. Tumekusoma mara pap.
Kama kuna kitu cha maana walikifanya waasisi wa taifa hili ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa ni lugha moja tu ya kuweza kuwasiliana. Imagine mtu yuko Rukwa anaongea Kiswahili na huko Dar es Salaam na Mwanza na mahali pengine pote tunaelewana pamoja. Kwa maana hiyo Tanzania bana, Mungu anatupenda sana. Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Halotel imetimiza miaka 2 ya kutoa huduma kwa Watanzania ikiwa imefikisha huduma hiyo katika vijiji 3,000 ambavyo havikuwahi kufikiwa na umeme tangu uhuru. Taarifa ya Asia Matona inasoma kwako na Sofia Kesi.
Wahenga wanasema mwanzo mgumu, wakimaanisha kila linaloanza likosi changamoto. Ndivyo ilivyo kwa kampuni ya mawasiliano ya simu ya Halotel wakati wakianza kupeleka huduma ya mawasiliano hapa nchini. Ni miaka 2 sasa tangu kuanzishwa kwa kampuni hiyo, lakini uvumilivu na nia ya kufikisha huduma bora na mapinduzi ya kuboresha miundombinu ya mawasiliano kwa Watanzania ndicho kilichoifanya kampuni hiyo kufikia ilipo sasa.
Kwa mara ya kwanza tangu kampuni yetu imeanzishwa, tuliwezesha vijiji zaidi ya 3,000 kuweza kupata huduma ya mawasiliano tangu Tanzania ipate uhuru.
Mbali na kufikisha huduma hiyo katika maeneo mbalimbali, kampuni hiyo imeweza kujitoa kwa jamii katika masuala mbalimbali.
Tumeweza kutoa msaada kwa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa kushirikiana na taasisi ya mifupa Muhimbili Moi.
Kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto, na hapa naibu mkurugenzi mtendaji wa Halotel anabainisha.
The main challenge we are facing at the investor is incurring high cost in operating telecommunication tower, especially in area with the unpredictable.
Changamoto kubwa inayotukabili ni gharama kubwa za uendeshaji wa minara ya mawasiliano katika maeneo ambayo hayana umeme wa uhakika, hivyo kutumia gharama kubwa kuendesha minara hiyo.
That means it's not don't have electric or the electric not stable.
Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Halotel mpaka sasa imefikisha wateja milioni 3.5 hapa nchini.
Kwa lugha nyingine nyepesi kwamba Halotel walianzia sokoni. Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe pia ameona jambo siku ya leo na jicho lake bado limeangaza. Kaona kitu gani? Karibu tuungane na jicho la Mwewe.
Shule ya msingi Tabata. Huu ni msaada kutoka kwa rafiki zetu wa Japani chini ya shirika lao la misaada la JICA. Hapa pesa kibao zimetumika kujenga shule hii pamoja na vyoo hivi. Mwewe anawapongeza ndugu zetu hawa kwa misaada yao katika kutujengea shule hii na mpaka leo inawasaidia vijana kujenga maisha yao. Sasa Mwewe anawauliza nyie mliojengewa shule hii na vyoo hivi, Baada ya kuharibika kwa paa la choo hiki, mliosaidiwa na ukarabati nao mnasubiri wa Japani na hili wawasaidie. Mwewe anachelea sana kusema kuwa anaona aibu, lakini kiukweli hii ni aibu kwa watu wenye shukurani. Mara wanapopewa msaada mkubwa kama huu, wasingethubutu hata siku moja kukubali paa la choo tu likaharibika namna hii. Lakini kwa vile wahusika mnauchukulia kuwa huu ni msaada tu, basi ndio hivyo, choo hiko kinakwenda paa nyang'a nyang'a. Mwewe anaomba wazazi ambao watoto wenu wanasoma katika shule hii, hebu nendeni mkatafute utaratibu wowote wa namna ya kukarabati vyoo hivi. Kutoka shule ya msingi Tabata, Mwewe huyo.
Tukutane katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.